Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer. Tuko hapa na Niffer. Niffer ameweza bwana kutia neno pia baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amekanusha taarifa ya kwamba ameachana na Zuchu. Baada ya Mondi kuwa amekanusha taarifa hiyo aliyoandika asubuhi, aliyoandika jana usiku kwamba bwana ameachana na Zuchu. Naona bwana. So amekanusha kwa kusema kwamba niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha ubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha karafuu. Anasema kwamba na wote mliokuwa mnashadadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo. Watu hawaachani kifara tu hivyo. Naona bwana. So huo ni ujumbe ambao Simba ameweza kuandika kukanusha swala la yeye kuachana na Zuchu. Sasa Niffer amekuja pia naye kutia neno baada ya hili swala kuwa limeshindikana la Zuchu kuachwa. Amekuja na kutia neno, na hapa neno lake linaenda kwa Mange Kimambi. Ambaye Mange Kimambi alishusha bonge la gazeti kwenda kwa Diamond na Zuchu, kwenda kwa Zuchu akimwambia Zuchu alikuwa mchawi, uchawi umeisha. Zuchu alikuwa sijui nini nini nini, sijua tena. Ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo hapa Niffer amekuja na kumcheka Mange Kimambi na kumwambia kwamba kuna sehemu nasubiria hotuba. Kuna sehemu nasubiri hotuba. Kwamba kuna sehemu anasikilizia, manake kwa Mange Kimambi aje ashushe hotuba. Yakaja akasema ila wewe dada wa taifa jiandae kulia. Yakaja akasema umeniota ama. Yakaja akasema kwamba si umtagi Mange. Yakaja akasema mpigie Mange aje aone. Kwa sababu kwamba Mange si ni shogako. Sasa ngoja akuchukie. Utajuta. Yani utaona insta ya moto. Unamsema Mange. Kwa sababu kwamba Niffer subiri, kuna tangazo litashushwa huko. Kwa sababu kwamba Niffer yule dada siku na wewe umemsema kwamba siku na wewe useme umemwacha shemeji, hata utakuta gazeti la ushauri. Kwa sababu kwamba Niffer kwa dada Mange. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi huyo. Kwa sababu kwamba Niffer leo uamki kukojoa kwani. Yakaja akasema kwamba kama mimi tu Niffer unacheka, kwamba Niffer sijui atacheka sijui atalia. Kwa sababu kwamba Niffer kwa shangazi wa taifa sio, ila Niffer unazingua sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba habari mpendwa, naitwa DJ Maki, okay matangazo. Huyu akaja akasema kwamba akasema atalia mpaka apate kwikwi Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba tunasubiri wote dada, maana sio kwa barua ile. Akaja akasema kwamba unamtafuta Mange Kimambi atakupa kiki uanze kulia. Sisi wenzio ni watazamaji tu, usipende kujifanya unajua kila kitu, shauri yako. Akaja akasema pia kwamba sasa hivi yuko hapa analia kwa kwikwi. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz unatapatapa kama kwa kifupi Diamond Platnumz anatapatapa kama anakata roho, vile hajiamini, hana pa kushika, anatapatapa maji ya shingo. Anasema unachezea Zanzibari wewe. Anasema na atanyoka tu. Yakaja akasema apeleke ujinga wake huko, mwanaume kuwa ana msimamo ebo. Kwa sababu kwamba Mange dadangu umeumbuka. Yakaja akasema kwamba Mange, yakaja akasema pua Mange, yakaja akasema kwamba mna uhakika simu yake ipo haipo kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba tumeumbuka. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ataweka wapi sura yake? Kwa sababu kwamba anamchanganya Mange Kimambi Diamond. Kwa sababu kwamba jamani Mange ana taarifa hiyo, lakini yakaja akasema nilikuwa najua tu wewe kwa Zuchu umefika. Yakaja akasema Mange is typing. Kwa sababu kwamba acheni umbea. Yakaja akasema da mechi imeisha, GG imegoma. Kwa sababu kwamba bwana amesema zile video ni za muda wake, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba both team to score, ndio hii sasa. Kwa sababu kwamba Mange pole. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ni mjinga sana, anatuendesha anavyotaka yani.
Ila akaja akasema hii nyimbo mpya inaitwa Single. Kasa kwamba Mange wache mdomo muda mwingine au utauponza. Haya yamekushuka shu. Sasa kwamba kuna watu walienda DM kufanya booking mapema au. Akaja akasema pia kwamba hawa wanajua kucheza na akili zetu aisee. Kwa sababu kwamba haikosi ni Zuchu ako na hii simu. Kwa sababu kwamba Mange atatamba kwa kilio huko. Kwamba atatambaa kwa kilio huko. Kwa Mange anafuraha huko kuliko furaha ya kukojozwa. Akaja akasema pia kwamba sawa, ila Mange namuonea huruma. Kwa sababu kwamba Harmonize, Diamond acha kiki brother, upepo wa Harmonize umekushinda na Posh Queen. Akaja akasema kwamba nimecheka, alikuwa anatafuta kurogwa huyo, bahati yake. Kwa hiyo Diamond alikuwa anatafuta kurogwa do. Kasa kwamba do amwamsheni Mange. Yakaja akasema pia kwamba kula raha, sema kujishikiza. Kwa sababu kwamba Big anaachia ngoma bwana. Kwa sababu kwamba nilijua tu Mange jamani, mpeni pole. Kwa sababu kwamba Mange sijui yupo ICU. Kwa sababu kwamba mwanaume kumwacha mwanamke ambaye hajazaa naye ni ngumu sana. Anajua hata atamsumbua tu. Angempa mimba mbona faster. So unajua mwanamke atakuwa hana ujanja. Yakaja akasema dada wa taifa sura yake ataiweka wapi? Yakaja akasema pia kwamba wambea wamepigwa na kitu kizito kichwani. Akaja akasema sio mbaya, Zuchu nakupenda hivyo hivyo. Akaja akasema pia kwamba Mange ataweka wapi sura yake, anasema njaa inamsumbua. Okay. Akaja akasema like father like son as Baba Levo. Akaja akasema kwamba mimi huyo nilimwambia kuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba yule Mange alivyowahi kuposti sasa du imekula kwake. Akaja akasema pia kwamba hivi jamani, Faima alikuwepo kwenye wimbo wake, kwenye wimbo wa kwetu. Kwa sababu kwamba jamaa mduanzi sana. Kwa sababu kwamba ifike muda tumpe maua yake Zuhura.
Two hearts running wild.